Limeendeleza mkutano wa kujadili sera mpya zinazopendekezwa kuhusu mpango wa lishe bora shuleni. Sera hizi zinalenga kuhakikisha kuwa kila kaunti ina uwezo wa kuwalisha wanafunzi na kuhakikisha idadi ya wanafunzi inaongezeka shuleni ili kuwasaidia wanafunzi kuendelea na masomo bila matatizo yeyote. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa kamili.
Uzinduzi wa lishe kwa wanafunzi shuleni umesaidia pakubwa katika kuendeleza shughuli za masomo shuleni. Kulingana na mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi, mpango huu umesaidia pakubwa katika kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni.
Generally, we found out that when kids have meals in school, that increases attendance and also attention to what they came to do. They're attentive.
Viongozi hawa wakizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa mkutano wao wa siku 2 wa kujadili sera zilizopendekezwa kuhusu mpango wa lishe shuleni, wamedokeza kuwa sera hizi zinalenga kuimarisha mpango huu zaidi.
And we are working on a school feeding policy because in the past counties have been providing feeding programs to the children, but in a manner that is not harmonized. It's quite fragmented. And so this step that we are working with our partners and of course as a committee is a step to make sure that we harmonize how we feed our children across the 47 counties. The Committee of Education is not working alone, but we are working also with the Committee of Agriculture.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza hili, sera hizi zinalenga kuhakikisha kuwa kila kaunti inatoa lishe bora kwa wanafunzi kadri ya uwezo wake.
So, and this is why we're working with our experts to see within the reality of our diversity, because counties are as diverse as they are, 47 of them. And whilst appreciating that there is need for every child in an ECD classroom to have a meal, how do we agree on general principles and how do we then guide the specific counties on their ability to customize to their reality?
Aidha, viongozi hawa wamedokeza kuwa mpango huu utasaidia pakubwa katika kuongeza idadi ya wanafunzi.
Is to ensure that we have come up with a robust feeding policy that will be speaking to the children across this nation.
But now we are going to the core, that is addressing the issue of attendance, because a child can attend and not be attentive, but we can now have full attendance and full attendance, full attention by providing the meals.
Kufikia sasa takriban wanafunzi zaidi ya 500,000 wananufaika na mradi huu wa lishe bora shuleni. Mpango huu utakaojumuisha sera hizi zilizopendekezwa unapaniwa kuzinduliwa tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2025 katika kaunti ya Homa Bay. Mary Kyalo, Undugu TV.